Kusaga viungo.
Okay.
Viungo vimekuwa ni kitu muhimu sana sasa hivi duniani. Tanzania sasa hivi, kesho kutwa tunafanya mkutano na waziri, anafungua nembo ya Tanzania iweze kujulikana. Yaani kiungo cha Tanzania ukikiuza kikiwa kinauzwa Marekani kinajulikana hiki kimetolewa wapi? Tanzania. Kwa hiyo nembo ya Tanzania kwenye soko la spice duniani.
Tanzania, yes. Sawa sawa.
Shida iliyopo kwa hawa wajasiriamali wadogo wadogo ni bidhaa zile za usindikaji.
Yes.
Kwa mfano mkaushio. Kaushio linalotengenezwa hapa kwetu unakuta gharama zake ni kubwa, lakini linalotengenezwa China utakuta gharama zake ni ndogo sana.
China inakuwa gharama iko, which is true, ni kweli.
Kwa mfano, yes. Kwa hiyo unakuta nani solar dryer ungenunua hapa kwa bei ya shilingi milioni 6, kule utanunua kwa shilingi 700,000.
Yes. Yeah, kweli kabisa.
Unaona hiyo difference ilivyo nyingi, ilivyo kubwa.
Na inamfavor mfanyabiashara.
Sasa na inamfanya yule mjasiriamali anaanzisha nini biashara. Sasa kesho kutwa wanaenda kufungua hiyo nembo ya Tanzania, lakini vile vifaa vya uzalishaji kama ile solar dryer, grind machine, hivyo kwetu sisi ni ghali sana, kiasi kwamba yule mjasiriamali ambayo wastani wake ni shilingi milioni 1 kushuka chini hawezi kununua.
Yeah. Okay. Gari sana. Kwa afford, yeah.
Kwa hiyo kama nyie mpo na ndio jukumu lenu, na ninaamini mimi kama mwalimu wa ufundishaji masuala ya ujasiriamali, huenda hapa wakawa sasa ndiyo solution ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo.
Na ndio jukumu letu Faith Loyal. Na ndio jukumu letu kuhamasisha. Sawa. Kabisa. Na sio huenda, hii ni solution. Promise.
Mimi kama ni ungenihakikishia ni solution,
Hii ni solution kabisa. Na kuhakikishia ni solution.
Eh,
nasubiria iwe solution kwa sababu sisi hatuhitaji longolongo.
Kabisa.
unahitaji kazi ifanyike.
Mwaka jana niliweza kufundisha wajasiriamali sehemu moja hapa Dar es Salaam
Mm.
Yeah.
Okay.
inaitwa Riverside.
Yes, na papata.
Okay.
Tuliagiza, walichanga wajasiriamali wenyewe waliagiza zaidi ya milioni 40, lakini kuna mlaghai mmoja wa nani moja ambayo yuko kwenye mtandao
Yeah, okay.
Ehe.
Sawa.
ambayo wao wanaelezea kwamba wananunua mzigo na kututumia. Tuliwatumia fedha lakini zaidi ya milioni 40 zilipotea.
Na mzigo wenu wa kuupata.
Na kuanzia leo, kuanzia kipindi kile tukawa tumekufa moyo.
Moyo kweli kweli, yes, kweli.
Sawa. Kwenye banda la wajasiriamali wako wengi, naomba mtembelee pale.
Asante.
Wako wengi, tembelea pale.
Lipi? Au asante, asante.
Lipo kule juu.
Tutafika, tunafika.
Yes. Tembelea pale.
Tupo hapo kesho Faithloyal.
Kuna vitu vingi vya kuweza kuagiza, lakini hatujui namna kupata. Leo hii tumeenda kununua mashine ambayo ukiangalia kwenye mtandao ni shilingi kwa hela ya Kitanzania, ukisha i-convert kwa Tanzania kwa ile dola ni shilingi 100,000, lakini tumenunua shilingi 300,000 ile mashine. Hebu fikiria ingekuwa nyie mpo na kama kilo moja mmesema mnaagiza kuanzia kilo 1 mpaka kilo 100, mnaagiza kwa
Hiyo gharama sana.
Mpaka kilo 1000 kuanzia USD 14, dola 14, tunazidi kilo inapozidi kuwa nyingi na kama umeona draft hapo inapungua ya.
shilingi, mnaagiza kwa shilingi ngapi? Inazidi kupungua. Kwa hiyo unaona tungelipa labda shilingi 30,000 mara tatu ambayo ni shilingi 90,000 na shilingi 300,000, kwa hiyo 390,000 tungepata mashine tatu, sio moja.
Yeah. Kabisa. Tena kwa haraka na mapema
Unaona haraka na mapema. Kwa hiyo tunaamini mtakuwa wakombozi wetu.
kabisa.
Karibu sana bosi.
Asante sana.
Yeah.
Tunashukuru sana bosi, tunashukuru sana.
Tutafika banda la wajasiriamali. Karibu sana.
Hebu naomba ufike, karibu
Haya, asante
Asante sana,
sana.
sana.
tutafika.
Haya.
Tutafika, tunaweza pata mawasiliano yako?
Hai, mawasiliano yako.
Ndio unapata.
Haya, shukrani sana.
Hamna shida.
Asante sana.
Karibu. Naomba
Haya, pata mawasiliano hapo tu.
nichukue mawasiliano yako mkuu.
0766
Team Faithloyal, tunajua video imekuwa ndefu kweli kweli, mtatusamehe.
Yes. 07
66
Ni mteja
66
80
ambaye kwa kweli tumepata
80
72
matumaini, tutaendelea
72
05
ku keep in touch na yeye
05.
5. Yes.
Mr. nani?
ili tuweze
Kanje.
Kanje.
Yeah.
Asante.
kufaidika naye. Mr.
Kanje, mimi ni wajasiriamali wengine hapa.
Kanje.
Asante sana.